Ufikie mafanikio ni pamoja na kuriski vitu vingi sana. Huyo unayemuona ni Isarito Mwakalindile. Ni miongoni mwa waigizaji wanaotizamwa sana kwa siku za karibuni kupitia tamthilia yake ya Bunji. Mwamba huyu ameanza kutamba toka kipindi cha filamu ya Jitu la Msituni. Ana kauli yake moja, anasema uigizaji ni vazi la heshima, si kila mmoja litampendeza. Hiyo ni kauli ambayo anaitumia mara nyingi Isarito Mwakalindile. Wengine pia hupenda kumuita Isarito TMT. Amejizolea umaarufu sana kwa visasa kupitia series ya Bunji, Nuru ya Kawetele. Sasa ukitizama video clip hii utaona ni namna ambavyo kuna wakati wanariski maisha yao katika kuhakikisha kwamba wanapata kitu kizuri ambacho kitatokea au kitaapia katika tamthilia zao au video zake ambazo tumekuwa tukizitizama, hususan movie za action amekuwa akifanya vizuri sana. Sasa ukitizama hapa unaona namna ambavyo wapo katika treni na wakicheza michezo ya hatari kabisa. Sasa utaona ni namna gani ambavyo wanapambania ndoto zao, kwamba hata kitu kikija kutoka kinatoka kitu ambacho unaona kwamba watu walipoteza muda, lakini pia waliriski pia namna ambavyo uchezaji wa hizo sini sio sini za kawaida. Na hii tunakuwa tunajikumbusha pia mwigizaji kutoka China kule Jackson amekuwa na, ukitizama behind the scene ambazo anazifanya, kuna matukio mengine ambayo si ya kueditiwa, ni matukio ambayo yanachukuliwa live na ni matukio ya hatari sana. Kuruka kutoka sehemu moja kwenda nyingine ni matukio ambayo yana changamoto. Ndicho ambacho tunakiona kwa star wa Tanzania kwa sasa Isarito Mwakalindile, kile ambacho ameendelea kukifanya na timu yake wakina Muki ambaye ni mtu wake wa karibu sana kwa hivi sasa, na wengine wengi tu ambao wameshirikiana nao akiwemo Kapoza, Official Kapoza ambaye tunafahamu mnaye ni comedy ambaye anafanya vizuri sana, ambaye pia tulimuona katika series za mwanzo za Bunji. Kwa hiyo pengine nayo hii inayoandaliwa ni mwendelezo ule ule wa Bunji, lakini kutafuta kitu kizuri cha kitofauti. Na kubwa zaidi ambalo analifanya Isarito Mwakalindile ni kutofautisha filamu zake na mazoea ambayo amekuwa akiyafanya Bongo Movie katika kuigiza filamu nyepesi nyepesi za kuonekana ndani ya nyumba, unatoka unaenda sokoni, unaenda wapi. Lakini ukitizama action za Isarito Mwakalindile zina upekee, zina utofauti na watu, vitu ambavyo natamani kuviona. Kwa mfano ukitizama Bunji Nuru ya Kawetele, utaona mazingira yaliyotumika. Mtu mwingine anaweza kahisi kwamba ni India huko, lakini ni mazingira ambayo yako Tanzania, lakini namna tu wasanii walikuwa wavivu kuyatumia. Isarito anaonesha na jicho la tofauti kutizama location ambazo zinaweza zikatumika na zikaleta kitu kikubwa na kizuri kwa watazamaji.